Bifu limeendelea kupamba moto na kwa Zuchu yeye anachodai na ameendelea kujisifia kwenye pande mbili, akidai kwamba yeye ndo msanii mkubwa na yeye kiuhalisia ndo amekuwa ndo mwanamke kwa sasa ambaye yupo kwenye peak kumiliki pesa. Na huku kwenye swala ambalo Zuchu ametumia kama point, na hata kwenye ile live stream aliyokuwa anaifanya na ile live band ambayo aliyokuwa anaimba, aliweza kuzungumza maneno mengi ikiwa ni kama sehemu ya kutupa jiwe gizani kwa dada yetu Rita, ambaye bifu limekolea na bifu limenoga, kwa sababu tayari wote kila mmoja ameweza kumjibu mwenzie, na tulikuwa tunasubiri tu kwa dada yetu Zuchu atajibu nini, lakini unfortunately kama kawaida dada yetu naye pia Zuchu hajakaa kinyonge, na yeye ameamua kuruka na ukweli ambao ameweza kutupa kwa dada yetu Rita, huku akidai kwamba yani mpaka amefikia hatua kwamba Rita aliweza kunyimwa hela ya kodi na amekuwa akidai pesa ya kodi, maana yake yeye hana hela tena, huku ameweza kusisitiza na kuzungumza kwamba, na nukuu kama neno hili ambalo Zuchu aliweza kuliimba kama sehemu ya dongo kwa dada yetu Rita, aliweza kuzungumza na kusema hivi: huna hela paka shome wewe. Kiuhalisia ni kwamba Zuchu na Rita, yani tukitoka kwenye upande wa nani ambaye ni maarufu zaidi Tanzania, yani hilo linajulikana kwamba Zuchu ndo most famous kwa hapa Tanzania kati ya Rita pamoja na Zuchu. Lakini kwenye swala zima la kumiliki mkwanja mrefu pia Zuchu nafikiri kwa hilo tayari kwake yeye limemnyokea maisha safi. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi pia ukasikia Zuchu kama labda anadai pesa ya kodi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kiuhalisia kwa hayo yote majibu mawili ambayo Zuchu ameweza kumpa na kumtupia dongo dada yetu Rita, nafikiri kila kitu hapo kimeweza kukaa kwenye mstari wake. Rita naye mwenyewe pia hajakaa kinyonge, kwa sababu hata kwenye Insta story yale aliyoyazungumza kuhusiana kwamba Zuchu hayuko vizuri kitandani, anashindwa kumtuliza bwana wake, ndio maana pia imefikia hatua kwamba Diamond anashindwa kulizika naye. Kwa hiyo bado nafikiri pande zote mbili zimekuwa zikishindana, kila mmoja akijaribu kutupa mawe yake gizani, lakini kwa hilo la Zuchu pia na lenyewe halijakaa kinyonge, kwa sababu kitendo cha kuweza kumwambia kwamba mpaka ukakosa hela ya kodi na ukanyimwa, manake hela huna tena. Alizungumza kwamba huna hela paka shome, huku akiwa anaendelea kuimba kwenye ile live stream na live bendi yake, ambapo bila shaka nafikiri waliosikiliza na walioona basi kimeweza kujitokeza kile ambacho nafikiri kwa sasa tunasubiri Rita ataongea nini ama atajibu nini. E bwana, it's your favorite channel Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.